Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, hii ni breaking news, ni habari ambayo imetufikia hivi karibuni. Ni kwamba sio habari nzuri na bado mambo hayajawekwa wazi, lakini nimeona nikupe update mapema kabisa kutokana na kwamba ni habari ambayo tumeipata sasa hivi. Hii bwana inahusiana na jambo ambalo limetokea katika familia ya mwanadada NANDY. Tunafahamu kabisa kwamba NANDY bwana ni mmoja kati ya wadada wapambanaji ambao wanafanya vizuri sana katika game ya muziki wa Bongo Flava hapa Tanzania kwa sasa hivi. Na kitu ambacho kimetokea nyumbani kwake inasemekana kwamba ni majanga mazito kidogo ambayo yanamuhusu yeye, mtoto wake pamoja na BILNAS. Kama unavyofahamu kwamba familia, ukizungumzia familia ya NANDY ni familia ambayo ina contain watu hao wachache, yani ni yeye, mumewe BILNAS, mtoto wao anaitwa Naya pamoja na dada wa kazi. Sasa NANDY kupitia Insta story yake ameanza kwanza kwa kutupa habari, ameandika kwamba yani siku yangu ya leo sijui itakuwaje, yani sielewi, Mungu nisaidie. Lakini pia katika ukurasa wake katika posti za kawaida ameposti picha ambayo inamuonyesha dada wake wa kazi, alafu pale akaja ameposti picha ya dada yake wa kazi. Yule dada ambaye alitrendigi sana kuhusiana na kwamba eti hayuko sopsopu kama vile ambavyo watu walivyokuwa wanatarajia, kwa sababu NANDY yeye ni superstar, basi walikuwa wanataka dada wa kazi naye pia awe anapendeza, na hiyo ilivyoonekana katika video ambayo ilionekana katika siku ya birthday ya mtoto wa NANDY Naya, dada alikuwa nywele zake ziko ovyo ovyo. Kwa hiyo NANDY ile issue ilitrend sana. Sasa huyo dada ndio leo amemposti NANDY katika ukurasa wake wa Instagram, alafu akaandika caption ambayo imeandika kwamba sikutegemea kama unaweza fanya hivyo Memo. Alafu akamalizia pale mbele da, akaweka caption, akaweka emoji ya kulia. Sasa hii bwana imeshtua sana watu. Imeshtua sana watu kwamba kwa nini NANDY anasema kwamba leo siku yake imeanza vibaya? Kwa nini NANDY ameposti picha ya dada yake wa kazi alafu ameandika kwamba sikutegemea kwamba unaweza ukafanya hivyo? Kwa hiyo watu sasa wameanza kujiuliza kwamba je, inasemekana kwamba huyu dada ametoka ameruka na BILNAS? Umeona bwana, hizo ndo speculation ambazo zimeanza kusambaa huko mitandaoni kumuhusu NANDY baada ya hii issue ambayo imetokea leo baada ya kuposti hizo picha, baada ya kuposti picha na kuandika caption juu katika Insta story yake kuhusiana na kwamba siku yake ya leo bwana imeanza vibaya. Ameandika kwamba yani siku yangu ya leo sijui itakuwaje, yani sielewi, Mungu nisaidie. Umeona? Sasa hii picha ya huyu dada wa kazi ndio imekuja kuwavuruga kabisa wadau kwamba imekuwaje tena kama vile anajutia kwa kitu ambacho huyu dada wa kazi amekifanya leo. Umeona bwana. Kwa hiyo wadau wanakuambia kwamba inasemekana kwamba huyu dada tayari kuna jambo limeendelea kati yake yeye na BILNAS, mume wa NANDY. Ndoa ya NANDY sasa hivi ipo kwenye matatizo, iko matatani na vitu vingine kama hivyo. Lakini habari nyingine ambayo tumeipata kutoka kwa rafiki wa karibu wa NANDY, huyu rafiki wa karibu wa NANDY bwana ametupa habari nyingine tofauti kabisa na vitu ambavyo watu walikuwa wanategemea, kwa sababu watu wengi sana walivyoona tu kwamba NANDY amemposti huyu dada alafu kama vile analaumu au anajuta, watu wakawa wameshajua kabisa kwamba bwana, hapa kinachoendelea ni kwamba huyu dada ameanza kupendeza baada ya Watanzania kumpambania kwamba NANDY amjitahidi huyu dada awe sopusopu. Sasa dada amekuwa sopusopu, ameruka na BILNAS. Speculation, vitu ambavyo vinasemekana. Umeona bwana? Ngoja nikusomee comment ambazo zimejitokeza katika page ya NANDY baada ya hii issue ya yeye kuposti hiyo picha ya huyu dada na kama vile kuandika caption ambayo ni kama vile ya majuto kwa vitu ambavyo vimetokea. Cox dawa yao amekuja amecomment amesema bwana vipi kaondoka na wigi la Yami, kauliza hivyo. MC Mboneke amesema kwamba bwana vipi amekunywa uji wa mtoto. Kwa sababu bwana subiri basi mpaka mwenzenu atimize hata wiki ndo mfanye kiki zenu. Kuna mtu ameandika hivyo, huyu ni Eli David ameandika hivyo kwamba amehisi kwamba labda NANDY hapa anatafuta kiki, anataka kuachia kazi mpya. Sasa anasema kwamba basi wangesubiri kidogo, Dida amekufa juzi tu, leo hii wanaanza kutengeneza kiki, wangesubiri hata wiki ndo aanze kufanya kiki zao. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Kicheche amekuja kucomment, ameandika bwana ehe, Nenga ameisha mzingua huyu dada bila shaka, yani kwamba Nenga yani BILNAS kishafanya yake. Kwa sababu bwana yani kaniuzi sana huyu mtoto. Kuna mtu mwingine amekuja kucomment hivyo, sasa sijui anajua nini kimetokea exactly huko nyumbani kwa NANDY. Huyu hapo mwingine anaitwa Mwamba amesema kwamba bwana ndo umwandikie ndo umwanike hivyo hadharani. Umeona wadau wanajisikia vibaya kwamba hata kama huyu dada ameruka na BILNAS asianze NANDY kuyaleta hayo mambo moja kwa moja mitandaoni. Kwa nini amwanike hadharani? Umeona balaa hilo eh? Mr. Navi amesema kwamba bwana sasa mama yangu TV ndo unalaumu hivi? Ina maana kwamba labda kuna vitu vingine tu vimetokea vya hapa na pale. Kwa sababu bwana kapigwa mtu.
Kwa mtu anasema bwana kadokoa mboga, anauliza kadokoa mboga. Kwa mtu mwingine amekuja hapa amesema kwamba bwana jamani hongera zake dada Naya kapata dili. Haya. Kwa mtu mwingine amekuja ameandika kwamba bwana wakati anafanya nilikuwepo ila ni bahati mbaya hakukusudia. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana hizo ni bagia tu, haina haja ya kuja kumposti huku mitandaoni. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine anauliza kwani huyu dada amefanyeje jamani, amefua TV ya NANDY? Yani kaimwagia maji au vipi? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa mpaka sasa hivi hapa tunavyozungumza ni kwamba watu huko mitandaoni wamekuwa na wasiwasi kwamba huyu dada wa NANDY amekosea nini kwa NANDY mpaka NANDY ameamua kuposti na kulaumu kiasi hiki. Kwa watu wanahisi labda bidada ametoka na BILNAS. Umeona bwana eh? Wadau wanakuambia hivyo. Lakini kwa mujibu wa habari hizi baada ya kusambaa mitandaoni bwana, kuna peji mbalimbali zimekuja kuripoti. Kwa mfano, kuna peji hapo amekuja ameandika kwamba nyie, mbona huyu mfanyakazi wa NANDY ana trend sana, amefanya nini jamani mpaka NANDY analia? Kwani BILNAS yupo Bongo au hayupo Bongo? Kuna mtu ameuliza hivyo akiwa anamaanisha kwamba NANDY alichofanya huyu dada ni nini mpaka NANDY anaonekana kulia, kwani BILNAS yuko Tanzania au hayuko Tanzania? Kwa sababu kama yuko Tanzania na NANDY amemind kiasi hiki, na maana kwamba ameona labda kuna ushahidi wa vitu ambavyo vinaendelea kati yao. Au kama hayuko Tanzania basi tujue kwamba ni issue nyingine kabisa ambayo imetokea. Page nyingine wamekuja wameandika bwana BILNAS hawezi kufanya huo ujinga jamani, anampenda sana NANDY. Kuna page hapo amekuja kuandika kwamba haya yanayoendelea huko mitandaoni watu wasije wakaanza kufikiria labda BILNAS ameruka na mfanyakazi wa ndani, kwa sababu BILNAS anampenda NANDY na hawezi akafanya vitu kama hivyo ambavyo watu wanavyodhania, baada ya kuona NANDY amekuwa akilalamika mitandaoni kuhusiana na dada wake wa kazi. Haya. Peji nyingine hii hapa amekuja ameandika kwamba bwana, baada ya msanii NANDY kumlaumu mfanyakazi wake wa ndani kitendo ambacho alichokifanya, ambapo kosa la mfanyakazi huyo bado halijatajwa hadharani na kuwekwa wazi, baadhi ya watu mtandaoni wanadai kuwa huenda BILNAS amepita na mtoto wa kike na ndio maana NANDY analalamika. Lakini binafsi mimi nikitazama nakataa kabisa, kwa sababu BILNAS hawezi kufanya huo ujinga, kwa sababu anampenda sana NANDY na ukizingatia tayari ana hofu ya ndoa na Mungu. Umeona? Kwa kuna watu wamekuja kukanusha hizo habari za BILNAS, hizo habari za BILNAS kwamba ameruka na huyu dada wa kazi, kitu ambacho watu wengi sana wamehisi kutokana na kwamba NANDY ameonekana akiwa devastated, yani amevurugwa na ameamua kuposti mtandaoni. Kwa hiyo kuna watu wanahisi hivyo kwamba kama kuna issue imetokea basi ni issue ya NANDY ya BILNAS, kuna jambo linaendelea na huyu dada NANDY amechukia, au either ni kiki, kuna project inakuja. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Unahisi nini kime happen? Tunalifuatilia bado, tutakuletea habari zaidi, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.